Leo tumehitimisha ziara ya wataalamu kutoka Tanzania na kutoka nchini Cuba ambao wamekuwa hapa kwa siku 10 na walikuwa na kazi ya kutafuta suluhu ya kudumu ya mimea vamizi ambayo inahatarisha ustawi wa ekolojia ya mbuga na hifadhi zetu, na kwa mahususi eneo letu la uhifadhi la Ngorongoro, mbuga yetu ya Serengeti. Lakini pia wataalamu hawa kwa pamoja walikwenda kwenye ziwa Victoria na wameona pia athari mbaya zinazoletwa na magugu maji, na yako magugu mapya ambayo yanaonekana kuwa hatari zaidi kuliko yale ambayo tumeyazoea muda wote. Kikao cha leo cha wataalamu kutoka nchi hizi mbili wametoka na kwanza uchambuzi wa kisayansi kuhusu tatizo la mimea vamizi. Ninayo furaha kuwajulisha wameitambua kisayansi mimea vamizi yote kuanzia iliyokuwepo Ngorongoro, iliyokuwepo Serengeti, iliyokuwepo kwenye hifadhi yetu ya Saanane, iliyokuwepo katika ziwa Victoria. Na kulitambua tatizo huwa ndio safari ya kupata suluhu. Ninayo furaha pia kuwajulisha ya kwamba timu hii ya wataalamu wa pamoja kati ya Tanzania na Cuba wameweza kutoa mapendekezo ya namna ya kuondoa kabisa matatizo haya ya mimea vamizi kwa kutoa njia kadhaa. Zipo mojawapo zinahusu namna ya kuyadhibiti ili yasienee. Mbili, iko namna ambavyo tutashirikiana na jamii zinazozunguka maeneo haya na kuhakikisha ya kwamba wote wanakuwa wahifadhi, wa kuhakikisha ya kwamba mimea vamizi haisambai kwa sababu pia binadamu wanahusika. Tatu, na ambayo mimi naiona ndio kubwa kuliko, kitaalamu na kisayansi tumekubaliana wataalamu hawa kwamba tunaweza kutengeneza bidhaa kutoka kwenye mimea vamizi ambazo zitatumika kuyashambulia haya mamimea vamizi na kuondoka kabisa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa, na tumetoka na bango kitita ambalo limechambua kila mmea vamizi na bidhaa gani inaweza kutengenezwa ya kushambulia mmea huo vamizi peke yake pasina ya kuathiri uoto wa malisho au na mimea mingine ambayo ni rafiki kwa wanyama katika mbuga na hifadhi zetu. Mbili, wataalamu wamekubaliana kwamba inawezekana kutengeneza bidhaa za kumnufaisha binadamu kutoka kwenye mimea vamizi. Na pamoja na hayo wametambua kwa uhakika kabisa tunaweza tukatengeneza dawa za malaria, tunaweza tukatengeneza mbolea kwa ajili ya kilimo, tunaweza tukatengeneza dawa za ngozi, tunaweza tukatengeneza dawa za kupambana na bakteria mbalimbali, tunaweza tukatengeneza bidhaa za kupunguza maumivu na kuondoa uvimbe kwenye haya haya mamimea vamizi, nikitumia lugha hiyo. Kwa hiyo kikao cha leo cha wataalamu kinahitimisha ziara ya utafiti ya siku 10 na kinaanzisha rasmi kazi sasa ya kwenda kuyafanyia kazi na kuyaondoa kabisa kutoka katika ile hali ya kuwa hatarishi na kuwa katika kiwango ambacho tunaweza kuyadhibiti. Matokeo au hizi bidhaa zitatengenezwa itakuwa chanzo cha mapato kwa nchi yetu na serikali yetu, lakini pia sio chanzo cha mapato ya ndani, lakini pia tutauza nje ili nchi zingine pia waweze kwenda kupambana na mimea vamizi katika nchi zao. Tunazo taarifa nchi zinazozunguka zina tatizo la mimea vamizi, lakini pia hata nchi za kusini mwa Afrika vile vile. Ni rai yangu kwa watumishi na viongozi wenzangu serikalini. Mheshimiwa Rais ametuamini, ametupatia dhamana hizi ili tutatue kero na changamoto za watu wetu, mbuga zetu, hifadhi zetu. Utalii unatuletea 17% ya pato la taifa. Utalii unatuletea 25% ya fedha za kigeni ambazo ni muhimu kwa ustawi wa uchumi wetu. Kuendelea kuwepo kwa mimea vamizi na kuto kuchukua hatua sasa kunahatarisha zaidi ya 25% ya fedha za kigeni zinazokuja nchini kwetu kupitia utalii, lakini zaidi ya 17% ya pato letu la taifa.
Ombi langu kwa viongozi na watumishi wenzangu, ripoti hii sisi tutaiwasilisha kwa viongozi wetu. Kila sekta, kuna sekta kadhaa zimeguswa humu: kilimo, uvuvi, mali asili, maji, mazingira. Hawa wote wanatakiwa wafanye kazi kwa msingi wa serikali moja, one government, katika kushughulika na tatizo hili na hatimaye kulipatia suluhu ya kudumu. Sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje tutakuwa tunawezesha, na sisi kama ubalozi kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuwezesha mawasiliano na ushirikiano wa wataalamu wetu kati ya Tanzania na Cuba kwa maana hiyo.
Lakini yapo mengi ambayo tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa Cuba. Wenzetu wa Cuba wao wamefika mbali kwamba wanaweza wakatumia hii mimea kuzalisha dawa za kupambana na mimea yenyewe. Wana teknolojia hiyo, kitu ambacho ita add value kwenye uelewa wetu, na katika haya mashirikiano yatatusaidia sana kwamba unatumia mmea wenyewe vamizi, unatengeneza bioproduct ambayo inarudi kuharibu mmea huo bila kuathiri mimea mingine na mazingira mengine. Hiyo ni kitu cha nyongeza ambacho tumekipata au tutakipata kwenye mashirikiano haya.
Mbinu za kuitokomeza ambazo tumekuwa tukizitumia mwanzo, ambazo kwa kweli kwa undani sana zilikuwa ni zinahusu kuifyeka na kuiondoa, zitakuwa na manufaa endapo hii mimea itakuwa inatumika kwa kutoa bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa za msaada kwenye jamii. Kwa hiyo tumeshaungana na wenzetu, tumezungumza na lengo ni kupata taarifa mahususi ambayo itaweza kuitaarifu serikali na kushauri ili kuweza kuanza utekelezaji ambao utaweza kwenda kufanya kutokomeza uwepo wa mimea vamizi ndani.
También junto con el equipo tanzano
Pamoja na wataalamu kutoka Tanzania
hemos podido determinar las potencialidades que hoy tienen estas plantas invasoras
tumeweza kuona pia uwezo, potential ambayo hii mimea vamizi iko nayo,
para ser transformadas
ili uwezo wa kuweza kutransform, kubadilika,
en bioproductos
ambazo zinaweza ikatumika kama bioproducts
y en productos naturales
au natural products ambazo zinaweza zikatumika na binadamu naturally.
de uso natural y humano.
Yeah.
Quisiéramos terminar
Na pia ningependa kumalizia
dándole un agradecimiento a las autoridades de Tanzania
kushukuru viongozi mbalimbali wa Tanzania
por todo el apoyo que nos han proporcionado,
kwa jinsi ambavyo mmetupatia usaidizi mpaka sasa,
pero también
lakini pia
al pueblo de Tanzania por toda la hospitalidad
jamii ya Tanzania kwa ukarimu wao ambao wamekuwa wametupatia kila tulipokuwa tunaenda.
que nos han brindado. Asante sana.
Asante sana.